Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake nyingi ambazo ametukirimia. Ni siku nyingine tena, ni siku ya baraka, ni siku ambayo imebeba uzima na ushindi wetu. Tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema. Nikupongeze pia wewe ambaye umepata kibali cha kulala na kuamka, ukapata kufadhiliwa na Kristo, maana hatupo kwa sababu tulistahili, ila tumestahilishwa tu na yeye ambaye amesema halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye halali wala hasinzii kwa ajili yetu na anajishughulisha sana na mambo yetu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku. Tutakwenda mbele za Mungu kuomba. Tutakwenda mbele za Mungu kuomba, lakini kabla ya kuomba tutakwenda kumshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu tutaomba toba. Tutaomba toba. Tutaomba toba. Baada ya kuomba toba tutamsihi Roho Mtakatifu atusaidie, maana hatuwezi kuomba sisi ipasavyo. Nuru yetu ya siku inapatikana kwenye kitabu cha Ezekiel. Nuru yetu ya siku inapatikana kwenye kitabu cha Ezekiel ule sura ya 21 na mstari wa 21. Ezekiel 21 mstari wa 21. Ezekiel 21 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, akitikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi na kuyatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea na kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini utafanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda. Amesimama penye njia panda akiuliza terafi, akiyatazama maini. Lakini ambacho nataka ukiangalie sana hapo, anasema mkononi mwake alikuwa na kura ya Yerusalemu. Mkononi mwake alikuwa na kura ya Yerusalemu. Wewe uko kwenye mikono ya nani? Ni mikono ipi imeshikilia vitu vyako? Na sio tu kwamba mikononi mwake kulikuwa na kura ya Yerusalemu. Anasema anatazama maini, anauliza terafi, anafumbua kinywa kwa machinjo. Anafumbua kinywa kwa nini? Kwa machinjo. Ngoja nikusomee tena hapa. Anasema maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kinywa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huku na huku, akauliza terafi, akayatazama maini. Tazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu, kuviweka vyombo. Akaweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo. Anaweka vyombo vya kubomolea. Ina maana anayoyatamka katika kila alichokishika kwenye mkono wake ni kwa ajili ya kubomoa, kuharibu, kuchinja, kuua.
Sio kwa ajili ya kujenga, ni kubomoa. Mara zote huwa nazungumza, nikasema wana wa Mungu, usiishie tu kuombewa. Jifunze sana kujiombea. Jifunze kutamka kwa maneno ya kinywa chako. Tamka. Sisemi kuombewa ni vibaya. Tunaombewa tutiane nguvu ili tusimame. Kuna mahali nachoka, nahitaji uniombee ili niweze kusimama, lakini nikisimama lazima na mimi niweze kujisimamia, niweze kutamka. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo nikilitazama hapo, wana wa Mungu, kutamka kwetu sisi huwa tunatamka yale maneno laini sana. Yaani tunatamka, naweza yani nitolee mfano huu, yani tunatamka mkate, chai. Yaani vile vitu laini vyepesi sana. Lakini angalia kwamba yeye anaweka vyombo vya kubomolea. Anatamka maneno kwa kupiga kelele sana. Anaachilia machinjo. Yaani vitu vya kishari, vitu vibaya, vitu vigumu ndivyo vinavyoachiliwa kwetu. Wewe unatamka nini? Au unaishia tu Baba wasamea wajui walitendalo? Ni kweli, sijasema usiombe hivyo, lakini kama wewe wale na wao wangekuwa wanatuombea, wanatuachilia vitu vyepesi, na maana tusingekuwa tunapita kwenye haso tunazozipitia. Wao wanaachilia mavitu magumu, wafe kwa ajali, wakatike mikono, wafukuzwe kazini, ndoa zivunjike, watoto wao wawe wajinga, wafeli masomo, yaani mavitu magumu magumu. Wewe kwa nini unatamka maneno mepesi? Sasa swali la kujiuliza, wewe huko kwenye mikono ya nani? Yeye kwenye mikono ya mkononi mwake alikuwa anakula Yerusalemu. Yaani alikuwa ameshikilia Yerusalemu hivi. Wewe huko kwenye mikono ya nani? Umekamatwa na nani? Vitu vyako nani amevishikilia? Viko kwenye mikono ya waganga, wachawi, washirikina. Wewe kama hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, basi unaangaliaga movie. Wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wakifika kule wanaulizwa, wanataja majina. Wao wanatamka majina, wao wanatamka labda biashara kwenye vibuyu, kwenye vyungu, kwenye nini. Angalia, alikuwa anatazama maini, anauliza terafi. Kwa ukubwa wa Yerusalemu ilivyokuwa, anatamka mavitu ya kuchinja, anajenga ngome, anaweka jenga kuta. Umezingirwa kila mahali, umejengewa maukuta, huwezi kusogea, huwezi kuvuka, huwezi kushinda. Lakini sisi katika kuomba, Baba, katika jina la Yesu, dakika 3 tumeacha. Mtu wa Mungu, naomba usimame. Acha kuomba maombi ya kukusaidia kulala. Sio kila kitu utakipata kwa maombi ya kukusaidia ulale. Kulala kupo, unaweza ukalala hata usipoomba. Lakini kwa sababu kuna ile dhana kwamba siwezi kulala bila kuomba, unaomba maombi ya dakika 10, naomba maombi ya dakika 5. Mtu wa Mungu, mimi siku zote huwa nasema, ninachokiachilia hapa kwako ni starter. Ninachokiachilia hapa kwako ni kianzio. Mungu akupe mafunuo. Omba, piga kwa kadri anavyokupa kuomba. Usishie kuomba maombi dakika 2. Ulipolala adui anapanda magugu. Ulipolala adui anaachilia magonjwa na uharibifu. Watu wana magonjwa ambayo yalitokana na kulala. Watu wana magonjwa ambayo yalitokana na ndoto. Walipolala wakaota, magonjwa yakawavaa, lakini wakachukulia kawaida, ni ndoto tu. Kumbe huko kwenye mikono iliyo mikono iliyonyoshwa. Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile 12, anasema panapo majira yale Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya. Rika sandrobosi. Kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hapa mikononi mwake anakula Yerusalemu. Kwa hiyo huko kwenye mikono ya nani? Ni mkono wa nani ulionyoshwa kutenda mabaya? Ni mkono wa nani? Fikiri kinachotamka ni kinywa, lakini umekamatwa kwenye mikono. Kwa nini tusiende kwenye ulimwengu wa roho? Tukanyang'anya kila vilivyo vya kwetu kwenye hiyo mikono ambao wametushikilia. Walioshikilia kazi zetu, walioshikilia huduma zetu, walioshikilia ndoa zetu, walioshikilia watoto wetu, walioshikilia biashara zetu, walioshikilia vipawa, walioshikilia elimu, walioshikilia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Omba kadri uwezavyo. Omba kadri unavyoweza. Usinyamaze. Amen. Uko kwenye mikono ya nani? Huenda hujui. Yaani wewe hujui. Huenda hata mimi sijui. Nimekamatwa na mikono ya nani? Lakini sisi tunajua mshtaki wetu si Ibilisi. Na Ibilisi ana watendaji kazi wake. Kwa hiyo usitafute kujiuliza kwamba sijui namjua au simjui. Kwenye kitabu cha Ayubu Anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake. Hizo habari zilikuwa zinasemwa na nani? Zilikuwa zinasemwa na nani hizo habari? Hizo habari zilikuwa zinasemwa na nani? Walizo uharibifu na mauti uliposikia zilisemwa na nani? Na maana kuna wanaosema. Yaani wewe usiposema kuzimu itasema kwa kutumia watendakazi wake. Lakini anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Lakini mstari wa 23 ile Ayubu 28, 22, 23 anasema Bwana ndiye ajuaye njia zake na mahali pake anapajua. Kwa hiyo kama Bwana anajua njia ambayo kuzimu inataka kupitia na mahali pake anapajua, ina maana hata hao ambao tuko kwenye mikono yao anawajua. Ambao wameshikilia, ambao tuko kwenye hiyo mikono yao anawajua. Usiniambie mtumishi mimi siwajui. Wewe huwajui, lakini Bwana anajua. Mungu anasubiri umtakasie hiyo vita. Bwana anasubiri uingie kazini. Wewe ukishaingia kazini kwamba ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mikono yote iliyonishikilia, haijalishi wewe unajua wewe hujui. Wewe umeshatangaza kazi, malaika wameshapata kazi, wanaingia, watakwenda. Wewe hujui, wao wanajua. Mungu anajua ni wapi, ni nani, ni umewekwa wapi, ni njia panda ipi, ni maneno gani yametamkwa, ngome zipi zimejengwa, zinabomolewa na kuta zote zinabomoka katika jina la Yesu. Basi na tuende mbele za Bwana. Haleluya. Tuende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Rapo koshanda rabasia. Risando robo koria rapa sheka toyanda rabasai. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa milele, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, uliyeziumba mbingu na nchi, uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo, uinuliwe utukuzwe peke yako Mungu mwaminifu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki. Wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni nuru yetu, ni mwanga wetu, ni uzima wetu, ni msaada wetu. Mungu mfalme wa falme, Baba utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu utupendaye, wewe unayetulinda, wewe unayetupigania, wewe unayetushindia, wewe usiyetuacha, unayetuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba, vyote ni vya kwako. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako Baba. Sisi tunapolala tunalala kama wafu, lakini kwa neema yako Mungu umeiruhusu pumzi yako iwepo ndani mwetu ili tuweze kuamka na kuiona tena siku nyingine ya leo. Ni siku mpya na ni siku ya ajabu. Heshima na mamlaka na utukufu na nguvu na uweza ni vya kwako peke yako Kristo. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Baba mtakatifu, ninakushukuru wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru Jemedari. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Umesema wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu na unajishughulisha sana na mambo yetu. Ukasema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika umekuwa mlinzi wetu. Tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako makuu na ya ajabu. Asante Mungu wa milele, asante Mungu mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Asante kwa kutulinda, asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wake na waume. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Ebeneza, pokea sifa hata sasa Bwana umetusaidia, umetutetea usiku kucha. Yote yaliyokuwa yameachiliwa kutuharibu, Mungu umetuepusha nayo, umetupa neema ya kuwepo katika jina la Yesu. Tumeamka kwa ajili ya lile kusudi lako, si kwamba tulistahili kuwepo, ila wewe Mungu umetustahilisha kwa neema katika jina la Yesu. Fadhili zako na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Ni neema na rehema zako ya kwamba tuangamii. Ni wewe peke yako umetuhurumia, ni wewe peke yako Mungu umetusaidia katika jina la Yesu. Kuzimu ilipotafuta kutuharibu, wewe Bwana ukatutetea, wewe Bwana ukatushikilia, wewe Bwana ukatuongoza katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante maana matendo yako ni makuu na ya ajabu. Pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Emanueli, pokea sifa wewe Mungu uliye mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Hata tungejiwekea uzio wa namna gani, kuta tukajenga ndefu, tukaweka na mageti makubwa, Baba, kama si mkono wako ni kazi bure mfalme. Baba, tumeuona wema wako katika Ya maisha yetu. Tumeziona fadhili zako katikati ya maisha yetu. Mungu uhimidiwe, utukuzwe, wewe peke yako uliye mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante Mungu mtakatifu, maana peke yako unaishi, unastahili sifa Mungu wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, peke yako ni Bwana, peke yako ni mwaminifu, peke yako ni mwenye uwezo. Baba, tunakuazimisha. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, niko mbele zako, nashuka na kunyenyekea, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumekutenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wako. Baba, wewe uliyetuahidi na neema na rehema pale tunapotubu, ndio tunakimbilia rehema zako. Tunakuja mbele zako Mungu kupitia damu ya Yesu, tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako Baba. Naomba toba na rehema kwa ajili yangu, naomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu e Bwana, mahali popote nipo kutenda dhambi, katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Ninasihi kwa rehema yako unihurumie Kristo. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya uzao wangu, natubu kwa ajili ya watu wote ambao Mungu umenipa neema kuwa nao katika nyumba yangu. Baba, naomba toba na rehema, ninaomba msamaha. Ndipo Mungu natubu kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, kijana wa kike na wa kiume, na watoto hawa e Bwana, wote ulionipa kunisikiliza, ninaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Baba, katika jina la Yesu, rima shando ribosaya, Baba uturehemu, Baba utusamehe, Baba ututakase kwa damu yako ya thamani. Ribo shanda rimasaya rapa koria mando resanda rimanda ribakoria ribo sanda rimando. Baba tusamehe, huria masikarabosa riamandarabosiki rikinda ramando. Baba tuhurumie, Baba tusamehe, Baba tutakase kwa damu yako ya thamani. Tusafishe katika jina la Yesu, maana imeandikwa karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu uliye hai, na si damu yako ipite kwenye roho zetu, ipite kwenye nafsi zetu, ipite kwenye miili yetu. Ututakase he Bwana, takasa vinywa vyetu, takasa macho yetu, takasa masikio yetu, takasa miguu yetu, takasa mikono yetu. Baba ututakase kwa damu yako ya thamani. Baba ututakase, Baba utuhurumie, Baba utusafishe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu, rapo koria mando risandarama koria rapa koria mando rasandarimando, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, takasa miili yetu katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni uzima wetu, wewe peke yako Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako. Umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, na ukasema tukirejea dhambi zetu zinafutwa. Mungu, hatuache kurudi kwako, maana kwako ndiko kuna msamaha wa dhambi, maana kwako ndiko kuna uzima, kwako ndiko kuna matumaini, kwako ndiko kuna kimbilio. Baba, tunarudi kwako Mungu, sisi na nyumba zetu, watoto wetu na waume zetu na mali zetu, tunarudi kwako, maana Baba mtakatifu, mikononi mwako ndiko kuna salama, mikononi mwako ndiko kuna maficho. Mungu tusaidie, tunaomba neema yako, tunaomba uwepo wako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na baraka zako, karibu Roho Mtakatifu, karibu tupe hiyo neema, karibu tufundishe. Sisi hatujui kuomba ipasavyo, wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Rima Sando, tunakuhitaji Reba Sanda Rima Koria, Rika Narama Koria. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu msaada wetu, Roho Mtakatifu nguvu zetu, Roho Mtakatifu mwombezi wetu, Roho Mtakatifu riko sando ribosaka resekekera mandare riboboshandaramanda ribosaya ropo koria mando resa karabasia.
Andarabakorobosiki rapa shendere mando rika rapa koria manda risandarapa koria roposika rapa koria rapa shandorobosiki rika rapa koria mandarabasia resandarama koria, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba yetu, Baba ribo shando ribo saka rapa senda raba koria, nasimama katika lango la siku ya leo na iachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku hii mpya ambao Bwana umetupa, na mwaga damu ya Yesu kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku, siku nzima e Bwana, naachilia damu ya Yesu kwenye masaa na dakika zake na sekunde zake, na ikamata siku ya leo na iweka mikononi mwako e Bwana, chochote ambacho si cha kwako. Mungu mtakatifu mfalme, Baba umeandika mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Mungu mtakatifu mfalme amani, shauri lolote la giza linaharibiwa kwa jina la Yesu, linaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, linaharibiwa hilo shauri la giza. Kila shauri la uharibifu linapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo, linapanguliwa hilo shauri la uharibifu, hilo shauri la giza linaharibiwa, hilo shauri la mateso linaharibiwa, hayo magonjwa yaliyoelekezwa, huo uharibifu uliopangwa Baba, chochote ambacho si cha kwako ambacho kimeachiliwa ndani ya siku hii, Mungu tunasimama na damu yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, umesema katika kitabu cha Ayubu 38 ule mstari wa 12, Baba neno lako linasema ribo shanda makoria risandara makoria. Umesema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza. Umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaiamuru asubuhi ikae mahali pake, e Bwana, mahali ambapo Mungu umepakusudia. Maana tunaiamuru asubuhi ikakae kwenye msingi ule ambao Kristo umeukusudia. Umesema umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza, umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho si cha kwako hakitakaa ndani ya hii siku, katika jina la Yesu. Yale makusudio yako ya kuwepo ndani ya hii siku, hakuna chochote siku yoyote ambayo umeifanya isiyo na maana, ambayo Mungu haina sababu, kwa kuwa imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, na sitafurahi na kushangilia. Baba, ile furaha iliyoko ndani ya siku, yale mashangilio yaliyoko ndani ya hii siku, Baba, katika jina la Yesu, ndiyo tunayoyaamurisha, ndiyo tunayoyaamurisha Baba, hii siku ikashike miisho yake katika jina la Yesu. Umesema yapate kushika miisho ya nchi, miisho ya nchi. Hii nchi yetu itatusikia, hii nchi itatuitikia, ardhi itakuwa upande wetu, ardhi itatusaidia, ardhi itatumika pamoja na sisi, itakuwa na sisi kazini, itatutetea sisi na uzao wetu, itatusaidia kama ambavyo ilisaidia mwanamke wa Ufunuo wa Yohana pale joka alipoachilia mto kutoka kwenye kile kinywa ili ule mto umsombe yule mama, katika jina la Yesu Kristo. Kama ilivyomsaidia ndivyo nasi tunaisemesha ardhi, ndivyo tunasemesha anga la Tanzania, ndivyo tunasemesha ardhi ya Tanzania, ikawa upande wetu kutusaidia, vikawa upande wetu katika jina la Yesu Kristo. Umesema yapate kushika miisho ya nchi siku ya leo, ishike miisho ya nchi, ishike miisho ya nchi, ishike miisho ya nchi, ishike miisho ya nchi. Umesema waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo, Baba, katika jina Yesu. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, hao waovu wakung'utwe, hao waovu wakung'utwe, hao waovu wakung'utwe mbali na siku ya leo, wakung'utwe kwenye lango la asubuhi, wakung'utwe kwenye lango la mchana, wakung'utwe kwenye lango la alasiri, wakung'utwe kwenye lango la jioni, wakung'utwe kwenye lango la usiku. Waovu wakung'utwe mbali nayo, wakung'utwe mbali na siku yetu, wakung'utwe mbali na masaa, wakung'utwe mbali na sekunde. Waovu wakung'utwe mbali na siku yetu, wakung'utwe mbali na biashara zetu, wakung'utwe mbali na kazi zetu, wakung'utwe mbali na ndoa zetu, wakung'utwe mbali na masomo ya watoto wetu, wakung'utwe mbali na huduma na utumishi wetu, wakung'utwe mbali nasi katika jina la Yesu Kristo. Hao waovu wakung'utwe mbali nasi, waovu wakung'utwe mbali nasi, waovu wakung'utwe mbali nasi, waovu wakung'utwe mbali nasi katika jina la Yesu. Waovu wanakung'utwa kwenye masaa, wanakung'utwa kwenye lango la asubuhi, wanakung'utwa hao Katika jina la Yesu. Siku yetu ikashike miisho ya nchi, ikashike miisho ya nchi, ikashike miisho ya nchi. Hatutaondoshwa. Neno la Mungu linasema nimemweka Bwana mbele na sitaondoshwa katika jina la Yesu. Hakuna atakayetuondoa, hakuna atakayetufarakanisha, hakuna atakayetutenga na kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Hatutaondoshwa, hatutaondolewa kazini, hatutaondolewa kwenye ndoa, hatutaondolewa kwenye biashara, hatutaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu tumekuweka Bwana mbele Bwana ndani ya siku ya leo. Mungu tunakuweka mbele yetu, hakuna atakayetuondoa. Tunaisemesha siku ya leo ikawa upande wetu, iwe juu ya upande wa watoto wetu, kwenye masomo yao, kwenye biashara zetu, kwenye huduma zetu. Mungu, imeandikwa, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndivyo nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho kimeachiliwa, chochote ambacho kimepandwa, chochote ambacho kimejengwa, tunakiangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wafalme wenye mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, tunatakasa hiyo vita, tunaharibu chochote ambacho kuzimu imekielekeza. Maana wasema walipolala akaja adui yao akapanda magugu, kila aina ya gugu lililopandwa juu ya ndoa zetu, kwenye biashara, kwenye kazi, maofisini, kwenye miradi yetu. Baba, kila aina ya gugu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho na ng'oa kila magugu yaliyopandwa kwenye nafsi, yaliyopandwa kwenye mwili, yaliyopandwa kwenye roho, yaliyopandwa kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwa watoto, hilo gugu na ng'oa kabisa katika jina la Yesu. Maana amesema panda sio lipanda, Baba mbinguni tang'olewa. Ndivyo na ng'oa kwa jina la Yesu kila roho za uharibifu ninapangua kabisa katika jina la Yesu. Ninaharibu nguvu za giza, kila uganga, uchawi na ushirikina, chochote ambacho kimehamishwa na kuzimu, kilichoachiliwa juu yetu, ninakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mapando yote yanaharibiwa, uharibifu wote unaondolewa juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Mungu nakusihi mfalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ukajidhihirishe, ukaonekane, maana imeandikwa mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Baba, tukadhibitike katika haki, kila iliyo haki yetu e Bwana ikadhihirike siku ya leo. Haki zetu Mungu hazitaondoshwa, haki zetu hazitaibiwa, haki zetu hazitadhulumika. Baba, haki zetu zitaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya maonezi naiondoa, naiondoa kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, kila mapepo na wasimamizi wa kipepo, manyampara waliowekwa kama wale wasimamizi waliowasimamia wana wa Israeli kule Misri, waliowapa kazi za kuchosha, au wasimamizi waliowekwa kwenye malango yetu ili kuachilia uharibifu, kuachilia magomvi kwenye ndoa zetu, kuachilia magonjwa, kuachilia ukiwa, kuachilia utupu, kuachilia uharibifu, kuachilia mafarakano, na waondoa kwenye malango yetu kwa damu ya Yesu. Ninavuruga kazi zao zote, zinaharibiwa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunakupinga shetani na kazi zako na hila zako zote zinaharibiwa, tunaziondoa kwa jina la Yesu. Ninaondoa hizo kazi zako, mikakati yako na mikataba yako inaharibiwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa atatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa kupitia uharibifu. Baba anatuepusha nayo, anatuondoa kwenye hiyo saa, anatuondoa kwenye hiyo saa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme mwema, Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ukajidhihirishe, ukaonekane, ukatende sawasawa na fadhili zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako katika jina la Yesu. Baba, neno lako tulilolisoma ambalo limetuelekeza kwenye kitabu cha Ezekiel 21 kuanzia mstari wa 21, maana umesema, maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili kutumia uganga, akitikisa mishale huku na huku, akitazama terafi na kuyatazama maini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kila waliosimama njia panda wakaenda kufanya uganga na uchawi, wakataja majina yetu huko, wakataja kazi zetu huko, wakataja ndoa zetu huko, wakifanya uganga na uchawi kule njia panda, kama alivyosimama mfalme wa Babeli. Baba, katika jina la Yesu, maana umesema, maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, kwenye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga, kila aina ya uganga na uchawi na ushirikina ambao Mungu Usiku wa leo, walioenda kwenye viringe vyao, walioenda kwa waganga wao, walioenda kwa miungu yao, wakafanya uganga kwa ajili yetu, wakafanya uganga kwa ajili ya ndoa zetu, wakafanya uganga juu ya biashara zetu, wakafanya uganga juu ya kazi zetu, wakafanya uganga juu ya watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu, waliofanya uganga juu ya afya zetu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, imeandikwa hakuna uganga wala uchawi juu yetu. Huo uganga wote unabatilika, unaharibiwa. Ninaharibu wa uganga wao, ninavuruga kwa damu ya Yesu. Tunajitoa kwenye huo uganga wao. Pale njia panda waliposimama, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kila njia panda ya nchi hii walikosimama wakataja majina yetu, ninamwaga damu ya Yesu Kristo, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunaondoa kila kilicho cha kwetu kilichotamkwa pale njia panda, majina yetu yaliyotajwa hapo njia panda, tunajinasua na kujitoa huko kwa jina la Yesu. Tunavuruga uharibifu wao. Uganga wao wote unaharibiwa, uganga wao unaharibiwa katika jina la Yesu. Ibada zao, sadaka zao, asema alitikisa mishale huku na huku akatazama maini. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya sadaka walizozitoa wakati wakifanya uganga wao, ibada zao na manuizo yao, ninabatilika katika jina la Yesu. Mungu, wewe unayetengua mashauri ya waovu, unayetia waganga wazimu, uganga wao unaharibiwa, uchawi wao, mailizi yao, mazindiko yao, sadaka zao vinaharibiwa kwa sadaka kuu bora ya damu ya Yesu, vikaharibiwe vyote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukasema mkononi mwake, mstari wa 22 anasema katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Baba, katika jina la Yesu, kila mikono iliyoshikilia hatima zetu, kila mikono iliyoshikilia biashara, kila mikono iliyoshikilia ndoa zetu, kila mikono iliyoshikilia majina yetu, kila mikono iliyoshikilia utumishi wetu, kila mikono iliyoshikilia vya kwetu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninapiga hiyo mikono kwa jina la Yesu, ninavunja hiyo mikono, hiyo mikono naivunja kwenye ulimwengu wa roho. Kila mkono ulioshikilia haki yangu, kila mkono ulioshikilia ndoa yangu, kila mkono ulioshikilia biashara, kila mkono ulioshikilia watoto, kila mkono ulioshikilia afya, kila mkono ulioshikilia waume, kila mkono ulioshikilia wake, kila mikono iliyoshikilia watoto, iliyoshikilia hiyo ofisi, iliyoshikilia huo mradi, iliyoshikilia hiyo kampuni, iliyoshikilia hiyo biashara, iliyoshikilia hiyo huduma, kwa jina la Yesu Kristo navunja hiyo mikono, navunja kwa jina la Yesu, ninavunja ribo sanda, navunja hiyo mikono, napiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana umesema neno lako ni nyundo, nabomoa hiyo mikono, navunja vunja hiyo mikono, neno lako ni upanga, na kata hiyo mikono, na kata iliyoshikilia vya kwetu, iliyokamata hatima yetu, iliyokamata uchumi wetu, iliyokamata imani zetu, iliyokamata hatua zetu, hiyo mikono iliyoshikilia ninaivunja kwa jina Yesu, ninaikata hiyo mikono, ninaiponda ponda hiyo mikono, iachie vilivyo vya kwetu. Tunachomoa haki zetu kwenye hiyo mikono ya waganga, natoa vya kwetu kwenye hiyo mikono ya wachawi, kwenye hiyo mikono ya washirikina, mikono ya watuchukiao, mikono ya mizimu ya miungu ya mababu zetu. Tunanasua vya kwetu, tunatoa majina yetu, tunatoa imani zetu, tunatoa ndoa zetu, tunatoa biashara zetu, tunatoa vya kwetu huko, tunawatoa waume zetu, tunawatoa wake huko, tunatoa watoto kwenye hiyo mikono, tunanasua vitu vya kwetu katika jina la Yesu, tunavitoa vya kwetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kila mkono ulionyoshwa juu yangu ili kufanya uharibifu, ili kuharibu ndoa zetu, ili kuharibu biashara, ili kuharibu kazi, ili kuharibu afya, hiyo mikono inapigwa, hiyo mikono inapigwa, hiyo mikono inapigwa, hiyo mikono inaharibiwa katika jina la Yesu. Maana nasema panapo majira yale yale Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya. Hiyo mikono iliyonyoshwa, mkono ulionyoshwa juu ya kazi yangu, ulionyoshwa juu ya utumishi, ulionyoshwa juu ya ndoa yangu, ulionyoshwa juu ya hiyo afisi, hiyo mkono ulionyoshwa juu ya watoto, ninauvunja huo mkono, ninauvunja kwenye ulimwengu wa roho, ninauvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja huo mkono, ninavunja huo mkono katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Anasema kuweka vyombo vya kubomolea katika jina la Yesu. Kila walichokitumia, yamkini magonjwa, yamkini ni magomvi, yamkini ni uharibifu, ni roho za hasara. Ameweka vyombo vya kubomolea, hivyo vyombo walivyoviweka kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuharibu, hivyo vyombo vyote napitisha moto kwenye ulimwengu wa roho, napitisha moto ukateketeze hivyo vyombo, ukaondoe magonjwa, ukaondoe hizo hasara, ukaondoe kila aina ya chombo ambacho kuzimu inakitumia kuharibu hatima zetu, kuharibu maisha yetu. Hicho chombo kinapanguliwa, hicho chombo kinaondolewa Katika jina la Yesu Kristo. Asema ufumbua kinywa katika machinjo, na peleka moto kwenye kila kinywa, kila kinywa kilichofumbua kinywa chake, kila mtu aliyefumbua kinywa akaachilia machinjo, akaachilia maneno ya uharibifu, akaachilia laana juu yetu, akaachilia mateso. Hayo maneno yote tunayabatilisha, maana neno lako linasema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho juu ya hayo maneno yaliyotamkwa, tuliyotamkiwa, tuliyojitamkia, yakaleta madhara juu yetu, yakafunga hatima zetu, yakafunga maisha yetu. Kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu hayo maneno, nayaondolea uwezo, nayaondolea nguvu, nayaondolea mamlaka. Kwa damu ya Yesu ninaharibu hayo maneno yote, makusudio yake. Mando ribosanda repa koria mando rikinda rimasaya. Kwa damu ya Yesu Kristo tunayadairuti hayo maneno, tunaondolea nguvu, tunaondolea uwezo, tunaondolea uhai wa hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakusie Bwana Baba, katika jina la Yesu. Ropo koria mando rasandare makoria, naweka vyombo vya kubomolea, nafumbua kinywa kwa machinjo, hiyo mauti iliyoachiliwa, huo uharibifu ulioachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo, hizo sauti zilizoinuka, zilizopiga kelele sana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, hivyo vyombo vya kubomolea kwenye malango, waliobomoa ndoa zetu, waliobomoa hiyo biashara, waliobomoa hiyo kazi, waliobomoa huo utumishi, kwa damu ya Yesu napangua kabisa, na haribu makusudio yote, ninatengua mikakati ya siri kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichopangwa, kilichoachiliwa kwenye malango yetu, katika jina la Yesu ninaangusha hizo kuta. Damu ya mwana kondoo. Baba anasema kubomolea juu ya malango hayo vilivyowekwa kwenye malango na viondoa, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la majina, kwenye lango la afya, kwenye lango la biashara, kwenye lango la kazi, kwenye lango la elimu, ninaondoa kabisa vilivyowekwa katika jina la Yesu. Asema kufanya maboma, ninapasua, naondoa kila maboma tuliojengewa, tunajitoa kwenye hayo maboma, tunajitoa kwenye hayo maboma katika jina Yesu. Asema ujenga ngome, kila ngome, maana amesema silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha kila ngome ambayo tumejengewa kwayo, ambako tumekaa humo ndani, ninaiangusha hiyo ngome, ninaiharibu hiyo ngome, ninaivunja hiyo ngome, ninaharibu hiyo ngome kwa jina la Yesu. Hiyo ngome inavunjwa, hiyo ngome inaangushwa, hiyo ngome inavunjwa, hiyo ngome inabomolewa, hiyo ngome inaharibiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, uovu wao ukawe juu ya vichwa vyao, makusudio yao yakawe juu ya vichwa vyao, ubaya wao ukawe juu ya vichwa vyao, vikabatilike juu yetu, yakawarudie wao kwa wao, maana umesema udhihakiwi na apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tunawarudishia huo ubaya wao katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru na kukutukuza, maana peke yako wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa fadhili zako. Tulinde Baba tena siku ya leo, tuongoze hatua zetu, maana imeandikwa hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Baba, ongoza hatua zetu, tukinge, tutenge na mabaya yote, ila za adui shetani zikaharibiwe juu yetu kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa mabaya hayatatupata sisi wala tauni haitatukaribia. Mungu ukatutenge na mabaya kwenye hema yetu, ukatuondolee kila roho zilizopangwa, hazitatufikia na wala hazitatupata kwa damu ya Yesu. Tunaombea watoto wetu walioko shuleni huko boarding na wanaokwenda day, tunaombea ulinzi wako, tunatakasa na kuponya vyakula vyao na mwaga damu ya Yesu kwenye malango ya shule zao, kwenye madawati, kwenye vyoo, kwenye mabweni yao, vyakula vyao, kwenye maji yao. Kila roho zilizotumwa kuharibu kusudi lako ndani yao tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunawatenga watoto wetu na marafiki wabaya, maana umesema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Baba, kila waliotumwa na kuzimu, walioinuliwa ili kuharibu tabia njema za watoto wetu, Mungu tunawatenga nao kwa jina la Yesu. Tunaombea na walimu wanaowafundisha, neema ya wokovu ikawe juu yao, hekima ya kiungu ikawafunike, wakapande mbegu zilizo njema ndani mwa watoto wetu katika jina la Yesu. Tunawatenga watoto wetu na kila mishale na mikono iliyonyoshwa kuwatenda mabaya ikaharibiwe kabisa kwa jina la Yesu. Mungu tunaombea wanaosafiri, walinde, watunze, e Bwana. Naenda kinyume na roho za ajali na vuruga mikakati yote ya shetani. Kila mitego iliyotegwa tunaiharibu, napeleka damu ya Yesu kwenye barabara zote za mikoa, za wilaya, za tarafa, za kata na vitongoji. Mungu tunamwaga damu ya Yesu kutegua kila mitego yote ya ajali katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini, walioko majumbani, damu yako inayonena mema ikanene mema juu yao, maana imeandikwa kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, wenye magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa yote, kansa, Mungu mtakatifu, nakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukasimame katikati yao, ukawaponye, maana wewe ni Mungu tuponyaye, na kwako Mungu yote yanawezekana. Tunakuamini Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mfalme wa wafalme, Baba wa mbinguni, ninakusihi Bwana ukasimame, ninakusihi Mungu ukawatetee. Napita kwenye wodi ya wanaume, napita kwenye wodi ya wanawake, napita kwenye wodi ya watoto, ninapita kule ICU, napita pale emergency, ninakwenda kule leba na mwaga damu ya Yesu kwenye vitanda vyao, kwenye mashine zote zinazotumika, vifaa vyote, madawa yote. Mungu naachilia uzima juu yao na kwenda kinyume na roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye malango yale kwa wanawake wanaokaribia kujifungua. Ninakata hizo kamba za mauti. Hakuna kifo juu ya yule mama, hakuna kifo juu ya yule mtoto. Kwa damu ya Yesu Kristo, kamba zimeangukia mahali pema na amepata urithi mzuri. Baba, ukampe mtoto wake akanyonyeshe katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Tujalie amani kwenye mitaa tunakoishi. Baba, tunaomba neema ya wokovu kwa wanaume, neema ya wokovu kwa wanawake, neema ya wokovu kwa vijana na watoto kwenye mitaa yetu. Tuondolee kila roho za uharibifu, tuondolee kila magonjwa, tuondolee vifo, tuondolee wizi, tuondolee kila marango ya kuzimu na yafunga katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye mitaa yetu katika jina la Yesu Kristo. Watu wakakujue na wakaokoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, naomba amani katika nchi yetu, tujalie utulivu e Mfalme, wasaidie viongozi wetu wajue ya wapasayo. Mungu wasimame kwenye lile kusudi katika jina la Yesu. Zaidi ya yote e Bwana, simamisha kanisa lako, tujalie neema na nguvu zako za kulinena neno lako kwa ujasiri wote. Kanisa lisiwe pango la wanyang'anyi, bali liwe mahali pa makimbilio, likawe na majibu kwenye swala la taifa na familia, likawe na majibu e Bwana kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Tupe roho ya mshikamano na umoja ili tukaujenge mwili wako Kristo katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo, sante kwa ajili ya kazi zetu, asante kwa ajili ya biashara, sante kwa ajili ya neema na uweza wako ambao utatufunika siku ya leo. Sante kwa ajili ya habari njema ambazo Mungu zitadhihirika. Mungu, tunakataa taarifa mbaya katika jina la Yesu, maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Tunapokea hiyo habari njema kwetu, tulivyovisubiri kwa muda mrefu tutavisikia, tutavipokea siku ya leo. Mungu, simu za habari njema, simu za kazi, simu njema za kutuvusha mahali tunazipokea siku ya leo. Asante kwa ajili ya baraka zako. Asante Mungu hata kwa ajili ya wanaotoa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Mungu, kuwezesha hata upatikanaji wa bando ili watu wako tuendelee kukutumikia. Mungu, nakushukuru Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Pokea sifa, maana wewe peke yako ni mwaminifu. Naombea watumishi wako walioko mahali mahali wakiendelea na semina na makongamano na mikutano, watie nguvu e Bwana, waweze kusimama kwenye kusudi lako, na neema ya wokovu ikafunike watu wanaohubiriwa na wakasikie, na mioyo yao ikawape nafasi wakaweze kunena neno lako kwa ujasiri wote katika jina la Yesu. Mungu nakusihi katika jina la Yesu. Umesema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Wewe ni Bwana wa mavuno. Tuma watumishi wako mahali mahali e Bwana kwa ajili ya kazi yako. Neema ya wokovu ikawafikirie kila mmoja, asiwepo wa kusema sikusikia. Sante Mungu kwa ajili ya siku ya leo, naibariki na kuifunika siku yetu. Asubuhi, mchana, alasiri na jioni na usiku tutaongozwa na wewe, tutembee katika wingu lako. Tufiche damuni mwako tupate kuwa salama. Kila wanaowinda hatua zetu hawataziona katika jina la Yesu, maana hatua zetu zinaongozwa na wewe. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo ni vya kwako. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu utampa kuomba maombi haya, kwa sababu kuna jambo umelikusudia, nawe Mungu utamjibu sawa sana makusudi yako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki watu wa Mungu na watakia siku njema, na Mungu wa mbinguni awatendee mema. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 111 639 kwa ushauri, kwa maombi na kwa sadaka yako pia, ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Tuma kwa namba hiyo. Amen.